Jamani, mtoto utakuja kuniua na mahaba. Haya, kisi. Ah, jamani we. Mbona kati imeanzana leo? Hapo jisikie faraja.
Naam. Bora nilivyoona mimi mwenyewe. Haya. Endeleeni kubusiana. Wewe tena usiniongeleshe. Mimi mwenzako punguani wa akili kuliko. Kwa hiyo wewe unaona mimi ndugu yangu akichezewa mtoto wangu, wewe unaona la huyu mkubwa nzima ndio akanichezea mtoto kama yule.
Wamechezeana.
Wewe Mama Jila wewe. Mama Jila wewe tena usinitibue mimi.
Na mimi mwenyewe usinitibue vile vile kwa sababu hapa umekuja nyumbani kwangu, hapa umekuja mtaa wangu. Sasa kinachokucharusha wewe hivyo ni nini?
Haya, nyanyuka wewe, unajiona bi mzuri. Uliopewa jina la mwendo, mwendo huo usijulikana, mwendo wa kwenda serikali za mtaa, mwendo wa kwenda posta, mwendo wa kwenda ofisini, hospitali ama kuombea msaada. Nyanyuka hapo, nenda kwa mgosi, mkapendane wewe na yeye, alafu tuone penzi lenu litaishia wapi.
Mama tena. Mbona kulala sasa hivi tena?
Mwanangu, yaani nimechoka. Si unajua hizi kazi zinachosha. Yaani saa hizi muda mchana mchana kama saa hizi nakupo wateja angalau hata kidogo wanapungua. Wakipungua na mimi na kidogo napata wasaa kupumzika.
Ni kweli, lazima upumzike maana tunajua tena akili ikishachoka tena hapo.
Na mimi nikipata wasaa kama huu, mbona nautumia vizuri. Maana ukilala kidogo ukiamka, angalau hata viungo kidogo inakuwa vinalegea legea.
Unajiweka sawa. Maana tena si unajua tena ndugu yangu na usingizi huo, chenche 10,000 20,000 mtaji mzima.
Na usawa wenyewe upo kwa mgumu. Haya, vipi na wewe leo mbona kulala mchana?
Unalalika sasa. Unalalika?
Kuna nini?
Nyumba yenyewe inaboa huko ndani. Yaani kuna boa, jua kali, yaani hata usingizi.
Vipi kuhusu huko nyumbani?
Nyumbani kwako vizuri tu, lakini sana dadangu si unamjua tena ndugu yangu. Kanuna leo siku nzima amefura, yani kavimba.
Hasa na wewe? Kwani usiende kwa bosi wako Biaje ukaenda kupumzika huko?
Ndio hivyo, nataka niende huko lakini baada ya kutoka hapa kwako ndio nitapitia hapo kwake nikamsalimie japo kidogo.
Lakini tuendelee na kurudi nyuma.
Tena.
Maumivu ya mume yanauma ndugu yangu. Mume anauma.
Mama wangu, yani hayo maumivu sitaki tena nipate.
Yaani usikie kuhadisiwa, yakikukuta wewe. Sidhani kama utaweza kuvumilia. Yaani utawahadisia mpaka paka barabarani. Maumivu yake yanakuwa makali.
Nyinyi mmekaa hapa mmetulia, kazi zote mmeshamaliza.
Ndio mama.
Sasa kupika wapikie nani nyie mnataka? Yaani mimi mtu mzima na akili zangu niingie jikoni niwapikie nyie mabosi zangu.
Yaani mama, kazi zote zile tulizofanya na kupika bado ilikuwa inatakiwa tupike.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unataka apike nani?
Leo mwendo atapika.
Utaona.
Ndo mimi ndo nishasema hivyo na uwaga silegezi legezi maneno.
Sasa nawaomba Tatu na Saumu amkeni muende mkapike kabla sijaanza mcharuko wangu, kabla sijaanza mabala yangu. Nataka nile nipumzike. Naomba muinuke.
Lakini mama, sisi mbona huwaga tunakaa jikoni tunapika na wote tunakula? Kwani Mwendo akikaa jikoni akatupikia sisi chakula cha watu wote tukala kuna tatizo?
Ndugu yangu, kupika sipiki. Mmeshanisikia? Mtakaa hapa mtasubiri we. Hamtakula na wala mtaona chakula chochote hapa.
Tatu na Saumu, naombeni muinuke muende mkapike manake mimi njaa inaniuma.
Mama, sisi leo hatupiki.
Ndugu yangu, kama hampiki hamli. Mtashinda njaa hapa, sio kwenu eh?
Hebu Tatu na Saumu inukeni bwana muende mkapike, mbona mnapenda mabishano?
Yaani natamani ningemjua huyo aliyochukua mume wa mtu. Yaani hata kama ungekuwa ndo wewe. Ah. Yaani mimi nakwambia hata hela ningekupa.
Sasa hata kama ukimjua ndo nini sasa?
Yaani ningemjua. Ndio vizuri kwa sababu ni mtu ambaye amechukua jukumu zito la kumchukua mume wa mtu na kumliwaza. Wewe huyo mtu sio mtu wa mchezo huyo wewe. Ha.
Lakini mama, mbona kama maneno yote unaniambia mimi?
Ah ah. Wala hata sikwambii wewe. Sema mimi natia mifano kwa sababu na wewe ni mtoto wa kike. Haya mambo huwa yanatokea. Aidha inawezekana wewe labda yashawahi kukukuta au uombe Mungu akusaidie asije akakukuta. Si unanielewa? Unajua hapa duniani hapa kuna nyumba hizi zinaficha mambo hizi. Nyumba zina siri hizi bwana wewe. Hey. Na mimi usiona hapa niko gengeni hapa. Kuna mambo yanatokea majumbani humo. Hey. Yaani ungeaona wewe mwenyewe. Jamani, sisi wanawake sisi. Sasa hebu angalia jamani, hivi uniambie yule Huda alivyokuwa mpole vile jamani. Eh? Mtu anamchukulia kwa sababu mume wake anaenda naye gesti. Kweli? Ah, dunia jamani ina mambo jamani. Ka!
Haya mama, nimeshakuelewa. Acha mimi niondoke zangu.
Haya, na mimi mwana nyamala kwa makoma. Yangu macho.
Ushaanza.
Yaani yule kama ingekuwa mimi ndo kanichukulia mwanamume wangu yule mimi, yaani angenijua mimi nani. Mtoto mbaya huyu. Hapa sasa, macho makubwa kama kunguru.
Mshauonja utamu wa chakula. Nimesema utamu we.
Jamani, nimechanganyika mpaka nataka nile hivyo hivyo bila kunawa. Sasa nilivyochanganyikiwa.
Kwa hiyo kumbe mlikuwa mkimaanisha.
Ndio. Sasa nimuone mtu anasogeza kichwa chake hapa. Yaani nitampiga vichwa vya mdomo mpaka nang'oa meno yote, anabakia na mafizi.
Ni sawa tu, si kwetu wala hamna tatizo. Mimi njaa inakuuma sana.
Ndio. Alafu Tatu, usitupigize kelele hapa. Hebu ongea ndani uende ukalale. Maanake chakula ujue mtu ukiwa huku unaongea baraka yote zinashuka. Baraka zinakimbilia nje baada ya ndani huko. Nenda kalale, usitupigize kelele.
Wala hata hakuna tatizo. Endeleeni kula, mnenepeane, mvimbiane, mna kazi tu ya kuharibu hali ya hewa humo ndani kwenu.
Ndio. Sasa Mwendo, mbona hujaweka nani pilipili ya chachame?
Swaumu, twende tukalale.
Mwendo, yaani mbona hujatia nani pilipili hiyo?
Kuku wale nani? Miguu mlenyie.
Babu we, mapaja tunawachia wao wale. Chukua Edi. Chungulia hivyo hivyo, utafikiri mtu anachungulia chumba cha mtu anataka kuiba simu. Da jeuri kiburi.
Kimewauma wenyewe basi tu.
Kwanza akavurugika kutoka na miguu hii. Unajua Saumu anapopenda miguu.
Vipi?
Salama. Shikamoo dada.
Marahaba, unaendeleaje?
Mimi sijambo tu, hofu kwako.
Ah, na mimi namshukuru Mungu nimeamka salama. Vipi maji ya mtoto mbadilika?
Hapana bado.
Hem, mbadikie. Naona kama leo hali ya hewa sio nzuri, nataka aoge.
Aya, sawa, haina shida.
Kuna kitu chochote nataka kuniambia?
Kama kitu gani?
Ha, chochote tu ambacho kinaweza kuwa siri baina yangu mimi na wewe.
Hapana dada, hamna.
Kweli?
Kweli dada, hamna.
Nakuuliza tena, kweli?
Mimi ni mwanamke kama wewe. Hayo unayoyapitia mimi nishayapitia na ninazidi kuyapitia. Na ninajua vingi kuliko wewe.
Kwa dada, unahisi mimi kuna kitu ambacho nakuficha?
Ndio.
Hamna dada. Mimi niko sawa tu.
Uso wako unaongea. Afu moyo wako ndani siku hizi haupo kabisa. Yaani sio kibibi ambaye mimi nimemzoea.
Dada, mimi niko sawa tu. Ndio maana unaona hata nimeamka, mbona nimeamka na furaha. Kitu kilichoniumiza mimi nimeshakwambia. Kwa hiyo mimi nina amani tu, niko sawa.
Sawa, uko sawa. Siwezi kusemea moyo wako. Ila jua mimi ni mtu mzima. Yaani unachokiongea na uso wako ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ina maana dada mimi uniamini?
Haya kibibi, naomba niandalie maji nikamwogeshe mtoto.
Sawa dada.
Jamani, hivi nyinyi mbona mpaka sasa hivi mmelala? Wenzenu wote wameshaamka, wameendelea na shughuli zao, wamefanya shughuli zao zote na wameenda masokoni, wanaendelea na mapishi. Nyinyi mmelala tu, mnajikuta kama nyinyi ndio mabosi ndani humu.
Biaja, sasa sisi sokoni tukafanye nini sasa hivi jamani?
Kwa hiyo kama sio sokoni hamna kazi nyingine yoyote hapa ndani. Amkeni mwende mkafanye kazi za humu ndani.
Biaja jamani, sisi tuna usingizi wenzio.
Tena wewe ndio unajifanyaga msemaji mkuu wa familia ndani humu. Wewe Saumu wewe. Kama nyinyi mna usingizi, mmelala jana mapema, kisha wafanye jana mlale mapema kitu gani? Na nyie saizi hadi saizi mko vitandani mmelala kama wagonjwa. 80.
Lakini Biaja, wewe umetuuliza wote, ndio maana mimi najibu, kusema tatu ndo ajibu swali.
Na ndio maana nikasema tena unyamaze. Nimeongea kabisa. Saumu nyamaza, wewe sio msemaji. Inukeni mkaoshe vyombo.
Tukaoshe vyombo?
Ndiyo, vya jana usiku.
Mbona sisi vyombo vyote ni visafi, tumeosha Biaja eh? Hakuna vyombo vichafu. Na yani jana usiku sisi hatujapika wala hatujakula Bihaja kwa kweli. Hii sio sawa kabisa. Hatuwezi. Wewe Swamu ulikula jana usiku?
Sikula mimi.
Si unaona? Asi hatuwezi kuosha vyombo na ikiwa hatukula wala hatukupika.
Hivi wewe una wazimu wewe? Kwa nyinyi humu ndani hamuoshi vyombo mpaka na nyinyi mwe mmekula, si ndio? Aliwaambieni kazi mnachagua kwa sababu ya kutokula ni nani? Wewe aliyewatuma nyinyi msile ni nani? Si ni jeuri yenu ya kutopika? Eh? Yaani kupika msipike alafu mule alafu vyombo pia mkate kuosha. Wajinga nini nyinyi? Kazi zote humu ndani mnazifanya. Mwe mmekula wala mwe hamjala. Mimi nakwambiaga kila siku daraja unanibishiaga tu. Au unawadekeza, ndio maana sasa hivi anakupanda mpaka kichwani.
Sasa wewe ambaye unajiweza, mimi wewe utake mimi niwadekeze, ndio ungeamka wewe ukafanya kazi za ndani humu na wewe mwenyewe huko njambwa unachezea simu.
Daraja hapo, daraja hapa hata unikamati.
Kweli?
Mijitu umeifuga humu ndani. Haina nyumba ya kulala. Kula juu yako yanadanga tu alafu mimi nioshe vyombo. Siwezi hiyo kazi dada yangu.
Hatuoshi na sisi.
Utaosha shoga.
Subiri.
Yaani mimi, yani mjue mmenishinda nyinyi. Yaani mnanipa mawazo hata yasiokuwa na mwenyewe, yani mimi hata siwaelewi mimi. Niweke kwenye mfungu gani hilo?
Ruby, nilikwambia sitaki wafanyakazi wa Mahaja, ni wasumbufu, ni wakorofi. Hutaki kunielewa.
Mume wangu, sasa tungefanyaje mniambie? Nyumba kuna kusafisha nyumba. Cute yuko likizo sasa hivi haendi shule. Natakiwa nitoke na mimi. Nafanyaje na watoto? Wewe umeagiza mfanyakazi wako amechelewa. Ningefanyaje mume wangu?
Alipatikana, wewe ndio uliwahi. Wewe ndiye ulimwaisha.
Sawa, sasa sikutokana na hivyo mtu anachelewa na mimi pia nilikuwa nahitaji mtu awe nyumbani mimi niweze kufanya vitu vingine.
Alafu nilikwambia mmoja mtoto. Umeongea naye? Ukimya wako Inaonyesha wazi kwamba umeshindwa kuongea naye. Basi nitaongea naye mwenyewe. Muli! Muli!
Mambo mke wangu.
Oh.
Umechelewa leo eh?
Hata hujachelewa, mimi tu ndo nimewahi kuamka. Kwa hiyo mume wangu ndo umegoma kabisa kuniambia kuhusu kibibi, si ndio?
Mke wangu. Sitaki kusikia habari za kibibi humu ndani. Sitaki kusikia habari za kibibi humu ndani. Yaani zimekuwa ni ndefu kama barabara sio ya kwenda wapi. Kila siku kibibi A, kibibi B, kibibi A, kibibi A. Kuanzia sasa sitaki kusikia habari za kibibi. Nimechoka bwana. Ah.
Kwa nini ukiongelea swala la kibibi unakasirika? Kinachokasirisha hapo ni kitu gani?
Sio kama nakasirika, kwa sababu ni story hazina kichwa wala miguu. Kutwa kibibi, kutwa kibibi, ukilala kibibi, ukinywa maji kibibi, ukiamka kibibi. Hapa naamka nakutana na habari za kibibi.
Wewe kinachokupandisha ni kitu gani? Kama hutaki kusikia hizo habari, kwa nini una panic?
Habari za kibibi humu ndani ni too much, sitaki kuzisikia. Kutwa kibibi, kibibi, kibibi nani? Ah,
Kweli?
ndio. Alafu mke wangu, wewe si unajifanyaga una maseke, sijui una majini, sijui una machale. Ungeatumia sasa hivi kutaka kujua ukweli ni nini ambao unaendelea humu ndani, kuliko kukaa kila saa, kila siku, kila nukta kunaongelesha upuuzi wa kibibi. Mimi sitaki bwana. Ah, mke wangu tuheshimiane.
Mambo mke wangu.
Poa.
Mbona hivyo umeshinda salama?
Si nimesha kujibu poa.
Basi sawa.
Basi sawa ndo nini? Basi sawa.
Huda.
Umemalizana naye mapema leo eh?
Nani?
Kwanza kilichokuleta nyumbani mapema ni nini?
Huda. Hebu mimi sitaki maneno yako bwana.
Sitaki maneno yako bwana wakati unanukia visabuni vya guest.
Huda tafadhali, unajua. Hivi ukoje?
Karibu baba. Karibu.
Asante. Wewe Muli, njoo, njoo. Unajua ndani kwangu tulikuwa tunaishi mimi, mke wangu na watoto wangu ambao ni wadogo. Kaongezeka wewe. Kabla hujaja kwangu hapa, nilikuwa sipotelewa na vitu kabisa ndani. Sasa hivi mara hiki kipotee, hiki kionekane. Kuna nini?
Baba, unataka kusema mimi ndo nimeiba?
Na ngoja kukuambia kwamba kabla hujaingia ndani kwangu nilikuwa sipotelewi na vitu. Juzi mke wangu kapotelewa na hereni zake, kwa sababu mimi karibia 100,000 kwenye suruali yangu imepotea. Ina maana mimi na mke wangu tunajibia wenyewe.
Baba, yani nasema mbele za Mungu wangu ananiona. Mimi sijawahi kuchukua chochote, sijawahi kuiba chochote. Yaani nakuapia kabisa na hapa Mungu wangu hivi mmoja ananiona. Mimi ni Mkristo safi baba. Na naijua dini inavyosema kwamba kuiba ni dhambi.
Sijawahi kuiba babangu, sijawahi kuiba bosi.
Nimefurahi kusema kama wewe ni Mkristo kama mimi kwamba wizi ni dhambi, si ndio? Basi mara nyingine sitaongea na kistaarabu hizi. Iwe mwanzo mwisho napotelewa na kitu ndani kwangu. Hata kibiriti utaona mtu mbaya.
Sawa baba.
Endelea na mambo yako.
Thomas, unasinzia mchana. Nakuta mifupa mitupu mchana.
Naona tayari sasa mshatumwa huko na mama yenu, muje hapa ili akuoneni hapa aje kunifanyia vurugu, ndivyo eh?
Wala mwenzangu si hata hatujaja na hayo.
Nyinyi mmekuja na hayo kabisa. Kwa sababu jana jinsi tulivyokufishana mama yenu, nyinyi mtakuwa mmetumwa tu. Na mimi sitokubali kabisa, nasema. Mama yenu akija kunikamata hapa na polisi, nitampigia bosi wangu John Mapanda aje kunitoa.
Hebu subiri kwanza.
Haiwezekani.
Mmekorofishana? Mmekorofishana kisa nini?
Kisa kwa sababu ya pesa yangu, hataki kunilipa pesa yangu. Kwa sababu gani? Ni kisingizio ambacho binafsi anachokileta yeye kuwa kwa sababu mimi nakutaka wewe ndio pesa yangu hataki kunilipa. Kwa nini iwe hivi? Sasa nyinyi mmetumwa nyinyi.
Yaani Bihaja. Hivi unajua Bihaja ana matatizo sana. Na katika kitu kizuri ulichokifanya Thomas ni kumdai Bihaja pesa yako.
Msijifanye wema. Tatu nasema msijifanye wema wewe na Saumu wako. Nyinyi mtakuwa mmetumwa.
Wala. Yaani sisi Thomas tumekuja hapa tuna matatizo yetu. Unavyotuona hapa tumegoma kufanya kazi kuanzia siku ya jana, hatujagusa kijiko wala sufuria. Na leo hatujafanya kazi yoyote. Ko hatujala wenzako, jana hatujala. Yaani hatujala hapa wenzako unavyotuona. Unaona midomo ilivyopauka hivi?
Njaa hiyo. Biaja chakula atakitoa wapi? Njaa hiyo. Sasa Tatu, kwa njaa zote unavyozungumza, maneno yako yote kuwa unazungumza, lakini kitu kimoja, nikikupa pesa yangu mimi wewe, mimi nafaidika na nini kutoka kwako Tatu? Tatu, nafaidika na nini? Sheria ya kitu Tatu, ukitaka kuniongozoa nami nikungongozoe Tatu. Nikungongozoe Tatu.
Basi Thomas, fanya tu kitu kimoja. Basi angalau Saumu wale. Mimi hata nisipokula. Yaani hata kama una 500 tusaidie tununulie hata half keki.
Mimi nataka mimi mlango utetemeke. Hela inauma kama kidonda, mchezo ni.
Kuanzia leo hivyo vitu mnataka kununua kwangu, naomba mtafute genge lingine mwende mkanunue genge lingine. Mimi siwataki kuwaona kwangu. Sitaki shai na watu.
Sasa wewe Bijila unakasirishwa na nini kwani?
Wewe utoshe.
Weka mama. Kwani unaona ubaili umenunua wewe, umetoa hela?
Asa badala ushike unakula, hebu shika basi kwanza.
Ngoja kwani niangalie wenyewe akiela huu. Au nani? Mchele ajabu ajabu unanipa makanyaboya. Weka mchele. Mchezo mchezo unaonekana.
Sisi hatulagi vitu vya kubabaisha.
Ila kweli bana mchele sijawahi kuona. Yaani mimi ndugu yangu nakula gole kwa bukubuku. Mchele sio 80 kilo. Hatari sana.
Afadhali angefanya nje, nyumbani kwangu. Tena kwenye kitanda changu.
Sasa ndo imeshatokea. Fanya maamuzi basi.
Maamuzi gani nayafanya Tony? Hivi nilipo ninafanya maamuzi gani?